Mambo ni mwecheche.
Ni Kimalcon Design. Eh?
Yes, I.
True.
Good morning.
Yeah, man.
Ni Sunday ama Monday? Oh, ni Monday. Oh, you know.
We ni Sunday.
Ni Sunday lakini pod ni ya Monday.
Itapostiwa Monday.
Itaeditiwa kesho.
Okay.
Alafu ipandishwe kesho.
Sasa ile story ya kuipiga live ingekuwa tu sisi ndio wamemalizana na hiyo story, mambo ya kuedit baadaye.
So unajua sitaki nitupe ma criticism, watasema kijana hayuko loyal.
Anaongea mbaya. Huyu kijana anaongelea timu mbaya.
Yes, I.
Lakini kuna time tu wachezaji wanasema ukweli ya kwamba we need kits fulani fulani.
So hizo ni essentials, ni basics.
Ndio tupige hiyo mechi fiti.
Ni kama footballer anaitisha shin guard alafu namuuliza, "Ah, shin guard ya nini?" Na ukivunja mguu.
Umeingia tu kwa football, nikaona nilikuwa ni kwanza na story ingine, umeingia ingine. Sasa ushani attract kwa football kule.
Guza ya football alafu ruke kwa story hiyo ingine.
Uliona Kenya Senegal wamedu.
Oh, hiyo kuleta cup kwa friendly. Hiyo nchi ni viburi sana.
Ah, ii.
So wametoa military cup wamerudisha ni. Niliona jana kabla ya friendly yao
Sasa France. Unajua so hizi friendly hazichezwi home.
walikuwa wanacheza France. Oh, ilikuwa ni France.
Hiyo
So alienda nayo France.
walikuwa wanacheza dhidi ya Peru.
Lakini AFCON hawana nini, hawana inaitwaje? Hii bodi ya Africa inaitwa ya Africa CAF.
FIFA, CAF.
CAF hawana authority ya kuja kuichukua, si ndio?
Hata ni kama wakujua iko hapo, walishtukia tu ndio hawa jamaa wamekaa na trophy.
Wamekaa nayo. Lakini sasa nakwambia asumbua.
Yaani, hiyo iko tu sawa. Sasa ni battle for the Titans. Iko tu sawa.
Hata si battle for the time ilionyesha venye tu ulikuwa unasema venye tumeingiza politics kwa nini even futa yetu.
Kwa futa.
Na tena futa yetu tumeingiza uzungu mingi. In fact wazungu ndo wana control futa yetu. Hao ndo wanaamua nini itafanyika na nini haitafanyika.
Ni kweli.
Unaget?
Ni kweli.
So venye tu umesema, venye tu ulisema headquarter nini iko wapi?
Ya Egypt, ya CAF, Egypt.
Ya. So unaona.
Hao ndio wana control team.
Basi. Lazima watetee Mwarabu mwenzao.
Alafu atafanyia Senegal kakitu, ngoja tu. Kenya Senegal pia inafanya ni kiburi tu fulani ya
Utasikia bani inaruka hata game, hata international game kama 10.
ama hata FIFA anaweza cancel kwenda World Cup.
Hata 2 years. Yeah.
Kwenda World Cup.
Kwa sababu
Juu FIFA wana reckon hiyo kustripiwa.
table inacheza underground. Au usicheze.
Unaona?
Ni kama ile high school, nakumbuka high school ati meza imechezwa, meza imechezwa.
Juu FIFA
Hai.
mimi nakumbuka meza ishaichezwa tu hapa hapa Kakamega, meza ingine. Tough, tough, tough.
Rough game.
Ati mchezaji alikuwa shule ingine.
Yeah.
Sawa? Akachezea hiyo shule. Kabla season kuisha, akaenda shule ingine.
Akatransfer.
Akachezea hiyo shule. Hiyo season ijaisha, akakuja shule yetu sasa. Umeniget?
Yes, I.
Sasa kwa hii season amecheza shule tatu. Na hizo shule mbili za kwanza alikuwa anachezea game moja. Hata si ati amecheza kule watu wanamjua. Ni ule mchezaji alikuwa anatafuta nafasi mahali anaweza fit pale game yake inatamba poa.
Yes, I.
Sasa akakuja akaona, hii shule mimi nataka nile. Na anafanya hivyo kama ashacheza hapa ashacheza.
Kwa hizi team nini shule mbili.
Sasa season inaenda tu vizuri, inaenda tu vizuri, inaenda tu vizuri, tunalimana. Timu inakuja chapwa 9-0, timu inakuja chapwa 3-0, timu inakuja chapwa 3-0. We!
Zogo ikaanza.
Ikafika finali Bukhungu Stadium.
Yes, I.
Sasa hapo finali mzee. Tulipigwa lakini we were supposed to go juu sisi ni ma defending champions. Sasa tukapigwa finali. Sasa kitu inafanyika ngori, tushajua sisi tunaenda. Then tables na tani ya kwamba nyinyi mmebaniwa, mmekuwa mkichezesha nani?
Ineligible player.
Na huyu mchezaji amecheza shule hii na hii na hii.
Si wa shulenu.
Sasa na mmebaniwa for 2 years. Sasa tunaulizana ni sawa, lakini sasa amechezea shule mbili, mbona shule zingine zisibaniwe?
Hizi shule zingine ni za within tu pia.
Ni same league. Lakini sasa kitu ya kwanza, shule moja hapa Prince ndiye alikuwa na sponsor hiyo cup ya Kakamega District.
Oh.
Umeget? Shule moja kwa hizi hapa si yetu.
So ina sponsor utaona.
Hii ndio sponsor hii tona. Umeget? Na hii shule moja sema tu ilikuwa Mux B. Mux B ndio ilikuwa na sponsor ga hiyo tona.
Oh, yeah.
Mr. Irambo ndiye alikuwa na sponsor ga hiyo cup ya Kakamega District. Sasa tunafaa tuende Maprovi. Na kwenda Maprovi, we were the defending champions ya Maprovi.
The previous winner.
Sasa tulikuwa ni direct qualification. Na Kakamega ilikuwa tu timu ngapi?
Yes, sir. Mbili.
Mbili. Yao defending champions na mwenye amequalify.
Current champion.
Sasa ama defending champions kwanza mnaambia kuna mahali mnaishia mzee. Nyi kwanza mmebaniwa. Mmekuwa mkichezesha nani? Unaona? Na hii ban, hata hii timu nyingine yenye alichezea, unajua tafadhali timu ya kwanza basi isibaniwe. Lakini timu ya pili hapa ndiye akuja kwa timu yetu, mbona hakuwa kupata adhabu?
Mbona kusema mcheze timu ya kwanza mbana?
Alafu tu mchezaji ndiye angebaniwa.
Hiyo nimeweza.
Umeget?
Hiyo ndio tembea.
Hivyo tebo ilitembea kubwa na sasa ikaribu futa yetu. Unajua kukaa 2 years kama mchezi.
Hiyo ni noma.
Hata kuna Harambee Stars ilikagaa 2 years.
Karibu tumess.
Ilitumia sipa kubwa.
Kama ingekuwa babu na mambo kwenda kujililisha huko kwa FIFA, which ni ufala, lakini anyway.
Unajua lakini ilitumia sasa nyuko kwa tu out. So vile umeguzia futa ndio nika dudu hivyo. Alafu vile kwa tumeanza leo ni Sunday, inaitwa Palm Sunday.
Yes, I. Nimeona mtu amechuna chuna tu majani.
Mashindu.
Inaitwa mashindu.
Jumapili ya mashindu. Hiyo hiyo.
Palm ni Sunday. Palm ni mashindu. Niliona mtu na hata siku guess by the way. Niliona though mtu ameweka kwa duka nikaanza kusema man Palm Sunday kesho.
Palm, leo.
Endelea.
Sasa Palm unajua inakuanga leo ndio nimesema juu naijua kivyangu.
Yes, I.
Sasa leo nikasema wacha ni Google na nisikie ChatGPT anakuambia nini. Lakini unajua ubaya wa ChatGPT yuko gauge. Anaweza kukujibu kukusoften. Anaweza kukujibu kukufurahisha. Hadi kuna saa mwambia wewe acha mchezo bana, acha kuni sugarcoat ya things. Sema kweli.
Yes, I. Yes, I.
Erara. So nimejaribu kumuuliza leo ni aje, hebu niambie kuhusu Palm Sunday, ananiambia wewe ni hivi, ni siku ya peace nini. Lakini sasa hii Palm Sunday ndio Yesu ingiaga Jerusalem akingoja kukurusifiwa.
Ni ile yenye anakuanga mpanda punda ama ndio hiyo, si ndio?
Ndio hiyo sasa. Yeah man. Unajua kwa historia ndio chanzo, hii ndio chanzo yeye kusulubishwa. Hii ndio chanzo mockery. Sasa ndio anatuma
Oh, hii ndio time yenye yeye anaingianga Jerusalem alafu wanamkristo na ati yeye ndo mwana wa Mungu.
so.
Alafu ndo au ma nini mapristo na feel ni kama amekuja ku take over.
Yes, ni Rome, hata unajua ni Rome tu ndio inakuwaga na feel. Rome huwa imetuandikia kwamba ni mapriest. Unaona? Rome inakuwaga inatuandikia hivyo ya kwamba ni Wayahudi wenyewe walikuwa wana feel insecure.
Walijam.
Yeah, kuna wale ma high priest wange feel insecure, hiyo ni normal sababu huyu youth amerise sana, alafu ana rise na real
Yes sir. Hiyo time I think alikuwa maybe ndo alikuwa 30
30 hapo. Si amemadwa na 32.
3 sijui.
Kwa hiyo era. Unajua hiyo ndio inakuanga era ngori, ukishafika ma 30s unakuwaga life ina hata
Uko active. Life inaweza end any how.
So unajua apart from sasa hii wachana na ChatGPT. Sasa nakwambia ile yangu, ile yangu, ile yangu.
Yenye unajua za research.
Juu hii nimejaribu kumuuliza nikaona
Ana information. ChatGPT ni wajuzi.
ako na information lakini anakusugarcoatia.
Ah, si unajua ni mtu amedesign. So hiyo ni idea ya huyo mtu.
Anaangalia kwanza anaangalia venye wewe umekam.
Yes I.
So the meaning of hii palms, unaona inaanza na man. Inakuanga hata inakuanga ni the man anaingia city na behind the thing the man wana send mockery kwa Rome. Ni mockery. From the beginning Jesus knew that he will be crucified. So he had to set the way to be crucified.
Oh, lazima angeset agenda.
Yeah man.
Kwa sababu angemwambush tu kwa boma yao na mbebanisha waenda mcrucify.
Bana. True.
So lazima angejitokeza aseme mimi ndo Messiah.
Yeye na tena lazima angetuma msee kwenda kumseti.
Na mimi ndo mwanzo na wasemanga aje?
Mwanzo na mwisho, mwanzo bila mwisho, Alfa na Omega.
Bila mimi huwezi fikia fadhe yangu.
Ndio sasa. Mimi ndio njia ya kweli na uzima.
Yes, I, hiyo basi.
Sasa unaambiwa despite that Jesus kujua ati atakrusifiwa, atafanya nini, hizo zote alikuwa anajua juu ni msomi mwenye ako na katiba.
Yes, I.
Ni kama sahi Sifuna, he knows kuna vitu zenye akiongea tu, kesho he will be arrested.
True that.
Tuchukulie tu for example Sifuna.
Yes, I.
Kuna vitu akisimama tunaongea ati linda mwananchi, atashikwa na hata wananchi wenyewe watamtoka. For example, hii ni just an example. Sifuna si ni Mluya. Then juu ako na beef na nani?
Orezo.
Acha hata na Orezo na Oburu tuseme juu ya party. Si ndio? Acha hata na Orezo. Ama tuchukulie Orezo ndio big issue. Ako na beef na mzee mzima Ruto. Then Sifuna comes out akisema tuue Wakalenjin, tuwaue watoke kwa face ya Kenya.
Wanatusumbua.
Unajua kuna Waluya watainua mkono po kama ni hiyo.
Kwanza atabebwa alafu waibadilishe kwa tribalism, alafu Waluya kadhaa waseme ah ah.
Yes.
Sisi mambo ya tribalism sisi ni Wakenya.
Atawe hatuko. Kama ni tribalism malizani tuna yeye.
Ni yeye peke yake. Si, kama ni siasa sawa, lakini tribalism zi.
Sisi tulisema tu sisi ni Sifuna.
Yeah.
Hatukusema tena tuue watu.
Ati Wakalenjin.
Unaget?
Yes, I.
Sasa kuna venye huyu jamaa alijua venye Rome na govern, na alijua nikishika hapa na hapa, yes, automatically watanihanda. Na
So lazima angetafuta nare ya.
lazima angetafuta nare.
Na by this sijaijiuliza, how comes woman wali all over. Unajua hata kama wewe unataka wakumade, unatafuta reason kwa nini wakumade.
Lazima utafute reason to mad.
So unaweza enda uibie mtu.
Ukumbuke kuna kijana mwenyewe alisumbua police station ni ya Mbale ama wapi? Kama si Mbale hapa majengo ni hii Mbale ya huku. Kila saa ndo anaambia polisi nishikeni. Polisi wamshiki, nishikeni. Polisi wamshiki. So wanamwambia wewe utakushika aje bila makosa. So the man alienda akabuy big roll, yani ganja, then akatengeneza big msokoto, something big, akakuja akailight up mbele ya police station. Walimweka ndani.
Lakini sasa kesi kama hii hata sasa judgment hata kesi kama hii. Cause already unajua huyu jamaa ni kujifanya hata si mtu ya ganja. Kwa sababu already huku nyuma ameforce kushika kushiki.
Mshika, mshiki. Unaona?
No, basi.
So the man alijua anafaa kudedi na anafaa kudedi aje. Unatengeneza kifo chako. Unatengeneza kifo chako.
Na wacha nikuulize Roots. Ilipangwa the man amadwe at 33.
Sasa yeye mwenyewe ndiye anapanga.
Ameenda aliamua.
Yeye mwenyewe ndiye anapanga. Yeye ndio nakwambia unapanga kuzaliwa kwako, unapanga kukufa kwako kama we ni mtu wa spiritual realm yako iko juu. Lakini kama uko juu,
Hiyo na understand kitu nasema ni kwa nini aliamua akufe myoung hivyo? Na yeye alikuwa anajiconsider Messiah.
Sababu alikuwa anajua reality ya kwamba ako kwa bondage, na ndio kenye alikuwa amekaa mkutushow, ama hiyo ndio kenye any wise man atakushow ya kwamba hii mwili imekutrap into material world. Hiyo mwili imekutrap, si temple hiyo, ni ka prison tu fulani kenye kana kuhitaji kesho tena uamke uende utafute ukule ushibe ukunie ukule tena kesho kiwamu, yani same routine.
We maintain the same routine.
Sasa unafaa utoke kwa hiyo body in a spiritual manner.
Body. Yes, sir.
Si ati sasa uende ujinyonge.
Z.
Inafaa yani you're still living. So the man mpaka leo watu wanampigania tu, hata mwingine anatoka na false doctrine ya ule tu jamaa. Sababu alisha jua kutoka kwa ile body na kuiacha ikiwa inafanya works.
Yes, sir.
Unaona? Sasa ni yeye mwenyewe anapanga mpaka time ya kutoka.
Hiyo ndo Palm Sunday. Bado sasa tunaelekea.
Hiyo kenye umeniuliza. Palm Sunday ni sasa yeye anaingia Jerusalem. Long time the man hajakwaga.
Bible huwa inasema hiyo ndo time yenye huwa ana nini huwa ina trigger kushikwa.
Yes, sasa
Bible huwa inasema Palm Sunday ni
Bible Inajua ya kwamba
Ama ChatGPT imekwambia nini?
Si ndio na imesema tu siku ya peaceful ya kukumbuka venye the man aliingia Jerusalem na matawi. Na
Hata sidhani kama ni yeye aliingia na matawi.
Ni yeye.
See, I think wasee ndo alikuwa na wanaweka matawi. Yeye alikuwa kwa punda juu.
Si ndio yani, ndio yani nasema ye wasee ye akiingia wasee wana wave. Wana get. Na hiyo kuwave
Ndio ilileta shida.
Hiyo nini?
Crowding nini?
Unajua ni vitu yeye mwenyewe alitengeneza.
Na I think those days haikuwa common things kuona mtu mmoja ana celebrate hiyo design kama si high priest.
Ilikuwa ni king anafanywa hivyo.
Ama high priests.
Ni king alikuwa anapewa hiyo honorary.
Yes sir.
Huyu jamaa ndiye anadunda sasa Jerusalem. Na anadunda Jerusalem.
Oh, hivi miaka yote alikuwa tu ni Bethlehem tu.
Alikuwa Alikuwa Bethlehem, Gethsemane, wapi?
Lakini oh. Oh, yeye kuyumba tu lakini within.
Sasa alijua time ya kudunda Jerusalem ni wakati wanapo celebrate Passover. Yaani unaona hii wiki kuanzia leo, not kuanzia leo, 10 days tu ni ngori Jerusalem. Hata Rome wenyewe walikuwa na govern Jerusalem intention. Kwa tension ya
Na hiyo time administration ilikuwa inakaa Jerusalem.
Yes I.
By the way, uko right. Maana anaweza kwa watu aliamua kutrigger kwa sababu hata unaweza amua kujiuliza mbona ange maintain tu Bethlehem huko.
Yes, story tu chini ya maji.
Ibaki tu Bethlehem.
Sasa ilikuwa lazima ende Jerusalem ja Passover festival. Unaona Passover ikifika ina happen Jerusalem.
Oh, ilikuwa ina happenia tu Jerusalem.
Passover ikifika Jerusalem huwa inapata ma guest wengi sana. Wengi sana hata hiyo time.
Yes sir.
Juu hiyo Passover inakuanga ni memory vile hasa walitoka Egypt. Hiyo ni one. Tena hiyo Passover ilikuwa inatumika kama rioting ya kutoa Rome kwa power. Kumbuka by this time tunabonga Yesu anazaliwa wakati Rome ndio ina rule ni Jerusalem, Israel.
Kati Rome ndo ina rule nini?
Ni kama mtu mwenye alizaliwa wakati British ndio wana rule.
Israel yote.
Yani akifungua mguu macho hivyo na mzungu wakina Sir Evelyn Baring ndio wako kwa rule.
Rule Kenya. Hao ndo mabigis.
Watu kama wakina Kimathi. Kimathi akizaliwa babake already alikuwa kwa msituni akipigana.
Man. Wewe umejua tu
Babake anadedi, Kimathi anaingia Very young na 22 years.
ana take over.
Hata anaanza kupewa huyo uchia akiwa na hiyo age. Unaona, very very young. Sasa yeye akizaliwa Kimathi ako na release resilience big kuliko mtu kama mimi. Juu mimi sana nazaliwa napata Moi. Moi ananiletea hadi maziwa shule, maziwa ya Nyayo.
Mtu wangu.
You get me? Huwezi ni compare na Kimathi mwenye anazaliwa aoni budake, anaambia buda kofore.
Ako Buda anapigana gorilla warfare.
Huyo yuta akifika 22 yeye ni gorilla.
Anaenda kujoin Buda kichaka.
So na mimi nafika 22 bado naangalianga mother poke. Umeget juu mimi ni wa maziwa ya Nyayo. Sisi ni wale tunafika 25 bado ni watoto wa mama.
Si tulikuwa kwa ile era yenye vitu ni softness.
Ni soft.
Fight ilishaisha nini?
Na sasa Yesu akizaliwa yeye anazaliwa kwa hiyo era vitu ni ngori. Na ilikuwa naambiwa ikifika Passover. So unajua hii Passover ni meal fulani. Hawa wasee walikula. Na ndio wafanye hiyo movement walikula 10 days before. Ndio sa movement ifanyike.
Ndaende nini Jerusalem.
Anasema wase wa Egypt. Niko Egypt.
Oh, wakienda Canaan.
Wakitoka Egypt. Passover hawakuamka tu leo wakafanya nini? Ni kitu ili take time.
Ilipangwa malaika kuja juu yake indicator sijui nini ndo asepe.
Na sasa kabla malaika yakam hii siku 10 ndio ilikuwa day ya unacheki vile Waislamu walifungua na wakichinja. Hiyo ndio ilikuwa saa hiyo day ya kupika hizo malamb Pasca, the lamb that has no any blemish. Pasca ndio Pasaka. Ni hiyo lamb na get. So kwa hiyo 10 days Rome wakiwa wana rule ilikuwanga ni wiki ya rioting. Ni kama vile sahi maandamano itakuwa ikifikaga tu hiyo time watu hii wanarudi kwa street kukomore.
June 24.
Umeget? Sasa hiyo pia Rome ilikuwa na hiyo design.
Commemoration lakini bado ni riot.
Alafu ikifika hiyo time wase walikuwa na rioting wa free prisoner mmoja. Tu free nataka nani?
Oh.
Si prison tu tunataka nani? Mulishika nani?
Na kwa makosa.
Na kwa na makosa. So hii time kijana wa Herod Kijana wa Herod alikuwa amechukua eagles bigi na ameweka juu ya temple. Umeniget?
The statue ya eagle.
Ameweka juu ya temple ambayo sasa ilikuwa ina mock the Jew. Unaniget? Ilikuwa ina mock the Jew. So ndio unapata the man hata akienda huko anajua hii time ni kungori sana. Ni kungori sana. Hata pale kwa temple lazima mayouth wanaenda kuriot.
Nakupata.
Mayouth wanaenda kuriot. Sasa na yeye anatuma message na anamwambia jamaa na come. Na unajua alikuwa na connection, aliwekewa mpaka kapunda tu mahali. Unaget? Mpaka alituma na akaambiwa keje iko tu mahali ready. Ni uende nani? Ukisoma scripture yenye iko hii. Anaambianga mafans au wafuasi wake, endeni mahali fulani mtapata mzae fulani, mumwambieni tu nani ndiye amenituma. Unaget?
Yes, sir.
Things zilikuwa well planned. Ni Bible hii imetoa the main contest. Mi na wewe tusipate the real picture
Ndio inaleta mchanganyiko.
kwa reggae na bongo.
Yes, sir.
Umeniget? Bible ina makingi vitu ionekane. Easter inaanza Thursday, Friday, Saturday imeisha.
Saturday. Yeah. Kifika Sunday imeisha.
Unaona? Yani inapeleka hivyo haraka haraka. Ina cut words. Woman alikuwa na connection yake fit. Unakumbuka last nikikuuliza Yesu alikuwa rich ama poor?
Yeah.
Ukaniambia rich.
Rich.
He was a rich man. Unasikia kwanza ni example, a very good connection. Akombaka na ka NBA money, NBA kakuturi.
Airbnb mahali kametulia hapo.
Alafu juu
Rafo yake moja safi.
Rafo,
Ai. Buda, hizo time punda ilikuwa ni Range Rover mtu wangu.
Unaget? Man.
Kama una piga lesa.
Unaget?
Yes sir.
Alafu anaamua kutuma swaka na ndeni mprepare mwambie yule mzae mimi nakamkudunda Jerusalem in style. Ni kama unasikia Linda Mwananchi ground sijui ni yaani hizi vitu tu.
Unajua venye uko na bonga hivi ndio niko najaribu kurelate, ndio najaribu sasa kuchukua the real picture. Na nalinganisha na politics ya saa hii. Ndio unaanza kujiuliza what if huyo man alikuwa rich then akafuta wase kakitu ya kumutandikia hizo maleso na mabadiliko road.
Yeah, man. Already alikuwa
Kama venye politician wanafanyanga hapa.
kuna watu wa ground already wanakam.
Wameshakuja ground, wamesafisha rada. Mkuja tu ni vidole mbili.
Hata vidole mbili hadi we mwenyewe Sifuna aujue watu wametoka wapi.
Two times, two times.
Kumbe hii timu yako yenye uko nayo ishapiga weri mende imeorganizer wa wengi sana.
Imepiga wera. Kwa sababu alikuwa na nyumba na team 12 disciples.
Wachana nao 12. Wachana nao 12. Alafu ndio tutakuja kuongelea tu ya richness kidogo tu. Una get? Ndio ni kuprove msa alikuwa rich au ase 12 wote hakuna mtu safara. Una get? Hao wase 12 wote.
Lakini Bible ukianza kuchambua hii Bible design hii unaweza ruka kichwa. We? Juu unaanza kujiuliza Simon Peter alikuwa tax collector. Nani anachanga tu ku collect tax alafu una follow Busena una follow.
Alikuwa na do kibao.
Anaweza wafuta.
Yeah, man.
Ni kama saa hii mtu kama Awor. Awor anaweza fanya ukaacha wera na ama Pastor Ezekiel.
Sasa nikuchekeshe. Mtu mwenye alikuwa na fund. Huyu man. Huyu man alikuwa na kakitu kutoka kwao. Una get?
Yes sir.
Kidogo hii ilikuwa ikwe pod tu yake ingine lakini tutaiguzia kidogo. Alikuwa na kitu kutoka kwao. Kumbuka ni mtu wanasema carpenter. Budake alikuwa ni tracton, si carpenter, tracton. Huyu ni builder. Ni builder. Na by the time anaishi Nazareth, kuna katown kanaitwa Sifron hapo kando kanajengwa. Na budake huyu Joseph ndiye alikuwa contractor pale.
The main contractor.
Huyu ni mtoi wa Bazu, huyu ni mtoi wa Kisos.
Bosi. Yes I.
Umeget?
Yes I.
Kutoka tu home ni mtoto wa Kisos. Alafu anakuja ananoki mdem mwenye kwao pia ana do.
Mary Magdalene alikuwa na kakitu.
We mbaya. Kwanza Buda na Madho alikuwa sha dedi, wakawachia mado. Riches. So unaambiwa the first disciple wa Jesus ni nani? Mary Magdalene. Ni Mary. Na anytime Ukisoma kuna gospels pia nilikwambia tutakuja kuzitaka. Kuna hizo Gnostic gospel ukisoma, kuna time Peter alikuwa anajaribu kukat Mary, anajaribu kuonesha Mary si kusema hapana, mbona zi. Na Yesu ndiye amwambia, cheki cheki cheki. Kenya amesema ndio final.
Huyo hujui tumetoka na huyo.
Kenya. Sasa Biblia humput kama harlot, ule mwenye anapaguzanga Yesu na nini na nywele. Unapata Yesu akiwa kwa temple amekuja amekaa ule mdema anakuja wanasema malaya. Kitu kama hiyo haingefanyika hekaluni, na hata malaya wa Kiyahudi hawezi acha nywele yake ionekane kama si bwana yake, kama si.
Walikuwa wanafunga.
Alafu bado itarudi hiyo story, ni kama wacha rudi kwa Palm Sunday.
Sawa.
Hiyo tabongea. Unaget? So the man alikuwa sha set everything, alikuwa sha set the people. So Rome hushtukizia jamaa ameingia akiitwa Hosana, king of the Na wase wanawekeze matawi chini, waeka manguo chini.
Wakishangiliwa. Man.
Then the people, they had to do it, not that they love the man, not that because they no,
Kwa hawamjui, si ni first time ndo maana anafika.
Alafu walikuwa wakimsikizaga tu, walikuwa na do kumock Rome, they were mocking Rome.
Ndio amesikia. Wanamsikia. Oh, juu ni protest time.
Yeah man.
Nimekupata.
Walikuwa na protest against Rome. So these things they were doing to mock Rome, na ndio inaleta ngori sana
Oh, ndo ni kama Rome alifeel riot maybe inakuanga moderate, lakini uman venye amekuja na wanajaribu kutumia kwanza tumia uman, ni kama Sifuna by the way.
hiyo design.
So like youths, Prezi anaweza feel ni kama watu hii juu huwa wana protest tarehe 24 na sahii inaonekana ni kama wanaweza rusha leadership yao behind Sifuna.
Sifuna.
Sifuna anaweza tuangusha.
Yes, I.
Hebu tufate Sifuna.
Mapema.
Na ndo na donda Sifuna.
Unaona?
Haraka haraka juu ya msalaba.
So hii Palm Sunday inakuanga ni the man ametumana kumock Rome. Yani anakujanga kumock Rome. Alafu Yes, he's doing what he knows.
Na anajuanga na mock Rome.
Si anatengeneza kifo chake. Yesu alijua venye atakufa.
Unajua nilikuwa nauliza ile design yenye. Yes. Kwa nini angekuja any other time?
Si nimekwambia ndio the best time, time ya Passover, time asa wako kwa ngori. Ni kama ile ngori ya ule yute anaitwa nani huyu alimadwa akipigwa kwa ukuta.
Nani? Huyu wa Homa Bay huyu.
So time yake ngori yake inakuja saa zile tu maandamano inanukia hivi. Sasa yeye inachemsha ile maandamano.
Oh, inakuwa kama catalyst.
Catalyst ya maandamano. The man nimekwambia hiyo wiki 10 days ndio Passover festival. Ilikuwaga riot.
Hiyo time sasa akiingia Jerusalem alipata watu na riot mbaya.
Hiyo inakuwaga ni riot. Inakuanga ni riot mpaka hiyo siku ya festival wata riot kwa nini governor ni Pilato.
Governor,
Governor free nani? Free nani? Kama free nani tunaleta ngo. Na sasa ilikuwa ni custom ya Rome ku make sure kila Passover kuna wasee wanafriwa.
Ngori. So ni nani hao walisema shika Yesu utoe Barnabas?
Huwa wanasema ni crowd. Na hayo utakuja ni Rome.
Lakini most likely kulingana venye unaeleza si hiyo crowd.
Hiyo crowd nitakuja kuambia ilifanya nini. At least kesho tutakuwa
Kesho tutakuwa on.
hiyo wiki yote nataka tutackle Passover na tunaweza kwa story nyingine, lakini nitakuja kupigia hiyo, itaweka kwa story ya Barnabas.
Sawa.
Barnabas. Itaweka kwa story ya Barnabas. Unacheki? So kwa hii Palm, huyu jamaa anakuanga already ameshapanga anaenda kuchocha Rome. Na anaenda kuwachocha vibaya. Nimekuambia ni wiki ya kudemonstrate. Yaani ni ile wiki unasikia Githurai Rome.
Lakini sasa nini hawakujua? Jews hawakujua.
Jews wenyewe pia walijua ya kwamba tuna mock Rome. So wanamjua
Walijua ni mock Rome, lakini hawakujua itafikia mpaka washike the man.
Itafikia mali.
Man mwenyewe ndiye alijua.
Hawakujua kwamba itafikia mali wekewe wase wawili wenye mwezi chagua Sifuna na Babu, tuwe nani? Barnabas na nani?
Yesu. Wote ni Jews.
Wote ni Jews. Alafu funny thing, they share one name. Tutakuja kuangalia story ya Barnabas. Funny thing, they share one name.
Buda.
Their names mean the same.
Noma sana.
Umeget?
Nakupata.
So nitakuja kuambia kenye Pilato alikuwa anasema, si ati tu hizo zenye wametuwekea kwa contest hizi ni kutu sugarcoat.
Hiyo ni kutufunga macho. Yes, I.
Umenielewa? So the man yeye atakikuja ashajua kwamba atashikwa. Na already kuna watu wameshikwa kina Barnabas. Barnabas already ameshikwa konda.
By the way, uliniambia Barnabas alishikwa kama activist. Utapata maybe alishikwa time ya the last riot.
Ndio hii riot hii. Si nimekuambia kitu kubwa.
Oh, ni 10 days only nini?
Kwa hii 10 days.
So utapata hata alishikwa the first day.
Sasa kwa hii 10 days Barnabas ndiye alikuwa front leader. Yeye ndiye alikuwa front leader. Barnabas walikuwa against hiyo eagle imeraiziwa kwa church juu ya temple. Si nimekuambia?
Yeah.
Kuna mtoto Herod ameenda eagle.
Ameweka yeye.
Sasa Barnabas ndio alikuwa wasi wako against hiyo eagle.
Au nakuzwa hata hiyo kitu.
Toa hiyo kitu hapo, alafu wako wanazua ya kwamba tunalipaje tax kwa blasphemous vile kuna hii gospel inasema give Caesar what belong to.
To Caesar.
Hiyo ilikuwa tutakuja kuongelea hiyo. Unaget? Sasa hiyo give to Caesar what belong to Caesar ndio baadhi zenye nao Barnabas huko atambui.
Alikuwa ameruka.
Mimi siwezi patia kafiri changu. Watoto wa Mungu hawezi pea kafiri. Hivyo ndio yani Barnabas anabonga.
Si kama sasa hivi anasema gai, tunalipaje tax na tupate development huku?
Yes.
Ah, ngumu.
Kitu kama hiyo. Unaona, sasa Barnabas na kikundi chake already wako ndani. Wase huwa wana riot daily, free nani?
Barnabas.
Wase wana kwa hizi 10 days wase wamekuwa kiriot. Sasa unasikia kwamba nani anaingililia?
The man.
Anaingililia kutoka Mai Mahiu. Unasikia kitu kama hiyo? Sasa wase walienda kumngojea.
Ni kama venye Wakenya walitoka hapo akaenda kusaidia riot ya TZ.
Yes, I. Sasa wase walikuwa wanamngojea Jerusalem.
Walisikia anakaa.
Anakam. So already ashasema anakam.
Wewe ametuma ground forces.
Alafu kumbuka alikuwa anasafiri na timu yake ya wasee, hata wenye wanaweka hizi mashindo kwa njia labda ni yao.
Yes, I.
Umeniget? Kwa sababu ukisoma gospel ambazo zimefichwa, kazi ya Judas Iscariot ilikuwa ni treasurer. Treasurer kazi, kuweka pake na kuorganize venye ta move.
Yaani kuchukua pake. Kwa kuweka.
Wewe ushasikia kuna mahali walibai shamba? Ulisikia kuna mahali hizo wajataja. Walitumia inatoka wapi?
Na alikuwa treasurer pake ilikuwa toka.
Ama hiyo pake ilikuwa inatumika nini kama the movement of poor people?
Cause nilikuwa nasikia si watu walikuwa wanachanga sijui mkate, sijui nini.
Hapana, watu wakina Nicodemus.
Fish. Ndio nakwambia kuna those contexts ya Bible yenye inaonyesha walikuwa vitu kama food nini walikuwa wanapewa for free.
Yeah. Hata hapo wakigather hivyo wengi, watu walikuwa wanabeba food wenyewe wanaweka hapo, wasee wanashare.
Yes, I.
Unaget? Unaget? So already walikuwaga na do, na ndio kazi ya Judas kumonitor do zao zinafanyika nini, na bado walikuwa wanahitaji do za kusongesha wasee. Tunaenda mahali fulani, hawa sasa tutabebwa aje?
True that.
Lazima wangeenda na timu yao. Sasa wale wakiingiaga 12 people, already kuna timu kwa ground ya kuwaona. ODM inaingia.
Ah, si ni kama tu venye unajua ndio kwa maana nakwambia the moment the more unaingilia deep story ndio unalinganisha na politics ya sasa.
Ni politics.
Wewe hujaiona CS wa nini amekuja ku welcome president na amekuwa na president Nairobi.
Ndio hiyo design.
Ametumwa fasta, wewe enda huko ground. Tena unaona tena ndio.
Na mcheke mkono.
President rais karibu, karibu Bungoma.
Karibu.
Buda. Sasa umekuwa Nairobi saa hii.
Sai sai.
Unakaribisha aje na bosi tena place yenye wewe ni mgeni.
Sasa walikuwa wanafanya hivyo, wanakaa mapema, wanaandaa area, so like come anapata things are good.
Yes, I.
Sasa hata akiingia Jerusalem, they were honoring, chanting, wakimock Rome.
True that. Rome.
Blessed is you come in the name of our Lord, Savior, our King.
Savior, our King. Ruda akisikia huko hivyo. King, nyinyi.
Unaget? Na sasa hiyo anakuja akiwa kwa donkey.
Kwa punda.
Ni kumock Rome. Hii yote anadu ni kumock Rome. Kuonesha baze
Royalty pia.
Unaget? So Palm Sunday Wakristo huwa wameadapt kuremember hiyo day yenye the man alikaribishwa as a king.
Swali. Leo bado nilikuuliza ya kwanza ukahepa. Watu wanajua wana celebrate the man akikuwa welcome.
Yes, I.
Lakini the man mwenyewe anajua hiyo ndio ilikuwa trigger yake ya kunini.
Anarusha bomb kwa police station.
So sahii watu wa celebrate nini?
Sahii wana celebrate hiyo kuletwa kama Yeah, wana celebrate two edged sword.
As a good thing.
Ni sorrow na joyful.
Lakini wanajua the sorrow part enye umenishow? Kwa hata mimi sikuwa najua.
Hiyo sorrow part hawajui. Hii sorrow part lazima ukae tu chini deep within, uanze kumedi na yourself
Hiyo ndio imekuwa swali yangu. Kwa sababu I don't think kama cause hata mood ya leo kama ingekuwa najua that sorrow part ingekuwa si ya unajua utapata kwa barabara hey!
deep within. Sasa our sorrow part ni celebration. Hata Easter con celebration kwa the man na Judas wawili wao walikuwa wanajua kenye inaendelea.
Yes I.
Hata kwa Yesu si ngori kama kwa Judas. Kwa Judas he was carrying a heavy burden. Mwenget, Judas Iscariot.
Yes I.
He was carrying a heavy burden, knowing that you have to deceive this man. Unajua kwamba hata yeye anajua kwamba ni kama tunaenda mahali alafu nakwambia Mtiso ndio ambaye la niko hapa nachoma ndomo.
Yes I.
Umeget?
Enda mimi makarao pale, tuko hapa nyuma tunachoma ndoo.
Enda. Na Mtiso you have to go sababu unajua Rootsman akisema amesema, na hata unajua Rootsman wewe ndio unajua vizuri kwa hii group. Nakumbuka Judas anamjua vizuri not because that wanatoka familia moja. Ye anamjua vizuri spiritually, wanatoka kwa realm moja spiritually. Spiritually, si body.
Hapo sijaelewa lakini juu ya time endelea.
Nitakueleza kwa nini ya Judas.
Ya Barnabas.
Ya Judas kivyake.
Oh, ni ya Judas.
Hii ni Judas.
Oh, hii ni Judas sasa. Kesho napiga story gani?
Kesho
Judas ama ya Barnabas?
ya Easter tuanzia Wednesday. Kesho tutaangalia ya day, tutaangalia kesho ya day.
Unajua? Sawa.
Unaget? Sa Judas kwa hii group ya wase 12 tukimalizia, ndio the only person alikuwa anajua Jesus in and out spiritually.
Ndio nataka kujua how.
Yani ndio
Akiwa John alikuwa spiritual, so spiritual. Judas.
when we say spiritually, I don't mean that this man is so prayerful, so spiritually realm where we are coming from.
Oh. Mimi sijui Rootsy kama Rootsy.
Umenielewa? Unanijua vizuri. Hizi alafu you see Rastaman tu hivi, yani wewe ni kama tunatoka na wewe same house.
Rootsy kama Rastaman. Yes sir.
Yani Jesus na Judas, they were sent by same person to do the same work.
Yes sir.
Umeona?
Oh, mmoja tu alikuwa powerful kuliko mwingine.
Si kila mtu anasimama kwa kazi yake. Ni kama
Na mbona Judas hakusikika?
Judas anasikika hadi wa leo.
Nasema hadi wa leo, lakini sasa vitu yenye yeye alifanya haionyeshi zilikuwa zile nini.
Ni kwa sababu hatujasoma the Gospel of Judah na tunamjua kama the betrayal. Sasa tuwezi kukupatia
Unajua umenipatia task mingi mpaka hata zingine sijui
hatujasoma Gospel of Judas. Tukisoma Gospel of Judah, hii Christianity tutaiview in a different perspective.
be different.
Ukisoma Gospel of Judah utajua ni kwa nini ilibaniwa na the Catholic Church.
Yes sir.
Hizi Gospel of Judah, Gospel of Mary Magdalene, Gospel of Timotheo, Gospel of Philip,
Hizo book zote zilichujwa.
the secret book of John, hizo ukisoma zinakupatia image ya hii Christianity. Na hata nimeingia kwa magospel, wacha tu wind up na story ya Palm. Wacha tu wind na story ya Palm. Saa leo Wakristo wengi wana celebrate kukumbuka venye the man Jesus alicelebratiwa kama king, alafu venye anaenda kusuffer. Yaani venye alisuffer.
Na wacha niulize swali lingine ndio inakaa kijinga. Kabla ya hiyo Pasaka. Hiyo time still wakati ya Ras ilikuwa inaitwa hapa, ni ilikuwa Pasaka.
Passover. Passover inaanza
Ndio nauliza kabla yani hiyo incident ya Yesu kukuja Jerusalem.
Yes sir. Yes sir.
Ilikuwa inaitwa still ilikuwa inaitwa Pasaka.
Pasca. Pasca ni the meal.
So kumaanisha celebration ya saa hii haifai tukue tuna celebrate the man kama king. Inafaa tukue ni kama
Ni tuna reconnect na separation ya the Hebrews.
under Roman Empire.
Yeah, not even under Roman sana, ilikuwa under the Egyptian. Wanakumbuka venye walitolewa kutoka kwa bondage.
Oh, hiyo ni still ya bondage, si under Roman leadership.
Sasa wakiwa kwa Roman hapa huwa wanasumbua sana ikifika hiyo time.
Wakikumbuka ati walipata freedom 19, ni kama 12 December ikifika vile sisi hupiga jamhuri.
Yeah.
Sasa government yetu kwa inatarajianga tu ikifika Jamhuri Day kuna riot, ikifika Jamhuri Day kuna riot. Umeniget? Sasa hii Passover, Pasaka by day ni meal, Passover ni the event yenye will take place, so we remember Passover.
Yes, I.
But during Passover we partake Pascha. Umeniget? Pascha ni the meal, ile sacrifice of the lamb, the nini, the herbs, the nini nini, whatever.
The meal.
Hiyo ndio the meal. Passover, the event.
The event.
They remember when the angel of death was passing over their houses, akimada first child wa the Egyptian.
Over the houses of. Yes, I.
Ama hata si Egyptian peke yake, alikuwa na mada mtu yote mwenye ana hiyo blood, hiyo blood.
Ana hiyo damu kwa mlango.
Juu hii hajui kudistinguish Egyptian na Hebrew.
Yes, I. Na.
Sasa is only somebody mwenye ametake Pascha ndiye aenda paint pale. So Passover ilikuwa ni memory yao ya New Year.
Celebration ya bondage, kutoka bondage.
Alafu aliambiwa aje, mkuwe mnakumbuka New Year yenyu inaanza hiyo time. Sasa saa hizi hawa wasee walikuwa na riot those 10 days ya kwamba hata pata tena time nyingine ya kuriot kuwekewa vitu mpya mpya kwa mwaka.
Na tena maybe walikuwa wakitumia hiyo kwa sababu hata Roman Empire pia haikuwa leadership yenye walikuwa wanadai, si ndio?
Si yao. Si unajua sasa hivi tumekuambia hata Yesu akizaliwa tayari Rome ishagawa gawa shamba ya nini, imetupa tupa ma Hebrews kila mahali.
The Hebrews,
Hata hao ndio wana govern. Unaona, hao ndio wana govern. Time ya kina Barnabas, hao ndio wana govern.
Maactivist.
Wakina Judas Iscariot. Judas Iscariot alikuwa anatoka kwa community yenye ilikuwa inachukia Hebrew juu wanalidiwa na Rome. Hebu sikia.
Unajua wa nini?
Nyie mretaliate.
Si ni kama nani, ni kama Traore, president wa nini, inaitwa aje, Burkina Faso. Yeye anasemanga wa Afrika sisi ni mafala kwa sababu we cannot rebel against the white influence.
Governors. Una get? Unaona?
Nini Mwafrika pia.
Yes sir. So Palm Sunday vile nimekuambia tukimalizia ni Wakatholiki wanajaribu kukumbuka hiyo day.
Yes sir. Lakini sasa wameibadilisha mpaka si
Yao ni Easter. Tutakuja tena kuongelea.
yao sasa ni sherehe.
Yao inaitwa Easter Festival, si Passover.
Ni sherehe. Si kukaa chini somber mood muanze mushe meal muanze kukumbuka.
Na hiyo kumbuka pia Passover ni sherehe kule kwao, ni sherehe, ni ile time sasa walikuwa na riot time ya Rome. Hii Passover ilikuwa ni festival yenye inaleta wasee Jerusalem. Umeniget? Kila
Yes, nilikuwa na hapo naelewa kwa sababu both sherehe ni general. Lakini sasa unajua kwa hii moment ni huyu man.
Like, yeah,
Ni about huyu man. Hata paka imetrickle paka saa hii wanajuanga ni about.
ni about huyu man. Hiyo sasa imetengenezwa na Rome kucelebrate Easter, na Easter ni god of fertility wa Rome, anaitwa Estra. Takuja kumpiga story kwanza, huyo Estra ndo nitaanza na yeye juu Easter hatufai kuwa tuna celebrate Easter kama tuna follow the god of the Hebrew, nafaa tukuwe tuna celebrate nini?
Yes.
Passover. Na ukiangalia Easter hakuna mahali inahusiana na Yesu hata kidogo,
Kwa sababu ni celebration ya Mroma.
ya Rome.
Ay, buda. Buda. Huyu anatumaliza but iko sawa. Sisi nashukuru mazee.
Yes, I.
Information mazee. Hapa tu ni information. Mi by then nabambika mazee, tuko na pod na Roots. Roots anakuwa na hizi.
Yeah, man.
Na sikuwa najua buda uko na hizi information but ni fiti. Leo ni Palm Sunday for Christians when you celebrate.
Yes, I.
Sisi hatuko hapa criticize but celebrate, but know what you are celebrating.
We celebrate. Know why you are celebrating. Know the origin.
Usicelebrate kitu kumbe uko naamusha ma mizimu ya
Mizimu. So unaona wana after hiyo kwenda na hiyo matawi huwa wanaiweka kwa nyumba.
Yes, I paka nakauka tena paka sijui next time.
Sasa itakauka, watairudisha tena time fulani ichomwe, ndio itatengeneza Ash Wednesday.
Tena.
Yes, na Ash Wednesday ndio huwa ina usher in hii nini ya Lent.
Lent period.
Sasa ndio tunaenda kumaliza Lent, hatujamaliza Lent.
Na, but do you uliprove hii ash ni hiyo palm yenye imekauka? Uliprove hii?
Okay.
Kwa history najua ni hiyo. Nauliza in real.
In real.
Sahi.
Sasa si watu wanaweza choma hata mahindi hawa.
Hiyo ndio swali yangu. Umeishaijibu. Hatuko sure kama ni hiyo palm.
Ayate. Lakini hapa ni hiyo ndio zinachomwa, zinatengeneza hiyo ash na wanapakwa ash.
Yes sir.
Hiyo juu unaona wewe inakumbuka unaingia kwa separation kulingana na Catholic sasa. Hii ni doctrine ya Catholic.
Yes sir. Mroma.
Na Wakristo huwa wanasema ya kwamba wako na doctrine ya Mroma mwenye amevaa nguo ya Mkristo. Manget?
Nakupata.
Kumbuka nani aliua huyu Yesu? Ni Mroma. Nani amuua Wakristo?
Waroma.
Alafu baadaye wakakuja tena wakaichukua ikakuwa ni yao.
True that.
Tena hao ndio wana control biz ya Christianity. Juu Rome unajua gospel zenye wamechagua wakaweka kwa Bible. Christianity ikianza, kila mahali walikuwa wanatumia gospel yao. Na kuna mali na suit hivi kama the Orthodox yao ilikuwa na suit ki design ya kusema ya kwamba tuna safeguard material, alafu tunaogopa sana Mungu ako mbinguni atatuchoma. Sasa kuna zile gospel ndio hizo za kina John, za kina Luke, hizo ni softi sana, zinatuweka kuwa maslaves, zinatuweka kuwa ati pay to Caesar what belongs to yani Rome walichagua vitu za ku govern empire spirituality.
Yes I. Season.
Waliangalia Orthodox, wakacheki Kenya Orthodox inadu hii hivi ndio vile tunafaa tu kurun dunia, si hata ati dini. Tuchukueni hiyo style na ikuwe kama katiba yetu tu run dunia na tuirun kama sisi ndio Wakristo.
Yes I. Dunia. Hata hiyo ndo perspective yenye sasa nimeipata saa ile design yenye Rome ilianza kuanza kama ile community yenye wana ile empire yenye nataka kuexpand land. So waka expand, waka expand, waka expand, wakafika mahali wakaanza ni kama wanapata resistant, wakaamua kuintroduce religion kwa cover.
Yes sir. Yes sir. Yes sir.
Hapo si niko sawa?
Uko very right. Na hiyo religion ilikuwa wakave that were ruled forever.
Bas. Exactly.
Juu walikama wakagundua kwamba it's easy kurule msee religion. Yaani ukisha rule msee religion,
Ukitumia akili kuliko battle.
tena ukisha kutumia mtu religion religiously ni easy kumcontrol political.
Yes, I. True that.
Umeget?
Very easy.
Ndio unaona Yesu alikuwa anatamba na saying mbele ya wale wasee ni political. Ni vile wao wanakataa kukuwekea image ya politics. Alafu kidogo tu tukimalizia, Yesu alifika mahali akabode mraias. Juu alikuwa anamuuliza, bwana unajua hizi vitu na si overthrow mzee mara moja. Unajua hizi vitu.
Toa jamaa uchukue.
So si tuko crown tu kama king. Lakini juu hakuwa wa kukalia throne ya nini ya human.
Umehepa.
Unaget?
Ilikuwa ti yeye kama ni kunini aeke hapo.
Spiritual awakening.
Ye ni spirituality tu.
Lakini sasa alikuja akiwa ni mtoto wa kibombe among the elite classes. He was a rabbi.
Yes sir.
A rabbi ni mtu amesoma, rabbi.
Yes sir.
Unaget?
Nawapata.
Ni mtu amesoma dini in and out. Ndio kwa sababu alikuwa akiambiwa ati imeandikwa si na yeye pia anasema imeandikwa pia.
Anaruka. Hivi.
Si ati unajua Biblia ama mapasta wanajaribu kutuonesha this man was so smart that hizi vitu zilikuwa tu kwa brain yake kabla azaliwe.
Anaencounter. Alienda akasoma.
Alisomea vizuri mzee.
Yes I.
He was a rabbi. Na huwezi toka tu kwa msituni alafu unaambiwa wewe ni rabbi.
Ati unajua. Lazima
Tena kitu ingine, hauwezi kuwa rabbi, huwezi kuwa rabii kama una bibi.
Swali lingine.
For those few remarks.
Have a good day.
Awo.
Hapo iko sawa. Si tumeshukuru mazee kutoa company.
Yes sir.
Celebrate vile nilikuwa nasema, celebrating your Palm Sunday very well, success mazee. Mkuwe na very fabulous day. Mimi na Rootsy hapa hatuna mambo mengi. Kesho ni siku pia ingine.
Tutajua atapiga nini kesho.
Yes I.
Lakini hii wiki tu watarajie kuna Barnabas itakuja, kuna Judas itakuja, alafu kuna Easter.
Mambo ni mambo.
Hata tutaongelea Passover juu Passover walijua sana.
True that. Yes I. Tumeiongelea.
Tutaongelea Easter. Juu Easter niko sure 100% hawajui.
Bas. Hawajui. So keep it locked.
Yes, I.
Usimove. Au sio?
Awo. Yes, I.
Adios.
True.